Tuendelee na maneno ya Mungu, tuende katika kitabu cha Waebrania. Nimesema tunaenda kuongea juu ya imani na kuomba kwa imani. Tunaenda kuongea juu ya imani na kuomba kwa imani. Ni vitu viwili ambavyo kwa neema ya Bwana naomba niviunganishe. Tutaanza na kutembea kwa imani. Tutaona mifano ya watu wa imani ambao wamekuwa mfano katika kutembea kwa imani. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 8 mpaka wa 13. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 8 mpaka wa 13. Karibu.
Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota na mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika.
Amen. Bwana Yesu, tunaomba baraka yako katika maneno haya, ukatimilize makusudio yako katika kupokea baraka uliyokusudia katika ujumbe huu. Katika jina lako Bwana tunaomba tukiamini. Amen. Hapa tumesoma simulizi au maelezo kwa ufupi ambayo ameandika mwandishi wa Waebrania kuhusu imani, akieleza juu ya mtu mkubwa wa imani anayeitwa Ibrahimu. Tunamsema Ibrahimu kama ni mtu mkubwa wa imani kwa sababu ya yaliyomtokea katika maisha yake. Ibrahimu alikuwa akiishi katika nchi ya Uru wa Kaldayo, nchi ambayo ilikuwa na watu wana upagani na miungu mingi. Lakini katikati ya wenye dhambi yeye akaonekana na heri heri kidogo. Si kwamba alikuwa msafi, lakini alionekana ana afadhali fadhali. Sasa ili kuboresha ile afadhali, Mungu akaona huyu ndio naweza kumtumia. Bwana asifiwe. Bwana aliyetuita hajatukuta tukiwa safi. Kila mmoja amekukuta na madhaifu yako na mapungufu yako, lakini hivyo hivyo akakuchagua. Bwana asifiwe. Wale tuliowaacha kule wako gizani, ambao hawajamwamini Mungu, ambao wengine ni ejimeti wako, wala usije ukaona kwamba wale bwana wanapenda pombe, wale wako gizani wale. Ni neema ya Bwana ambayo iko kwetu, kwamba Bwana neema ikafunuliwa kwake na tukaiona ile nuru. Sasa Ibrahimu akaitwa kutoka katikati ya hao watu, na kuitwa kwake akaitwa atoke aende katika sehemu asiyojua. Akaambia, twende nifuate katika nchi nitakayokupa wewe iwe urithi na uzao wako. Kwa hiyo Ibrahimu akatii, akaondoka, akaanza safari. Yaani kama kuna mtu alifurahia maelekezo ya Mungu ni Ibrahimu, kwa sababu alikuwa akienda hajui anaenda nchi gani. Na wakati ule wala ilikuwa hamna hata uwezo hata kusema kwamba ngoja niangalie ramani ya dunia, hiyo nchi unasema, umesema nchi gani Mungu? Ilikuwa hakuna. Unaenda unaelekezwa tu, unaenda kushoto, kata kulia, elekea hivi.
Unaendelea, unaendelea, unaendelea mpaka akafika mahali ambapo akaambiwa sasa hapa ndiyo ile nchi ambao uzao wako nitakupa. Lakini safari kwake ikazidi kuendelea. Hapa ndipo uzao wako nitakupa. Mahali pengine Mungu akamwambia kwamba uzao wako watachukuliwa mateka na watakaa kule miaka 400, lakini ile nchi nitaiadhibu, lakini nitawarudisha tena. Yaani alipewa mambo mengi makubwa sana. Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa ni baba wa imani kwa sababu alitii akasafiri kwa imani akimwamini Mungu aliyemwita na kumwelekeza atamfikisha. Na ndio hapo mwandishi wa Ibrania anasema kwamba kwa imani Ibrahimu ni ule mstari wa 10. Naomba niweke mstari wa 10. Mstari wa 10. Anasema kwa kuwa alitazamia mji wenye misingi. Kutokana na maelezo ya Mungu alitazamia mji wenye misingi ambao mwenye kuubuni, the architect wa ule mji na atakayeujenga ni Mungu. Yaani chochote kile ambacho Ibrahimu alikuwa akienda kufanya, alikuwa hana uwezo wa kusema nitaenda kufanya. Alikuwa anatii kwa sababu architect na mbunifu wa kila kitu ni Mungu mwenyewe. Alitakiwa amtumaini Mungu. Kwa hiyo alitembea kwa imani ya juu sana mbele za Mungu peke yake, amwamini kwamba yeye ndiye atakayemfikisha kule anakotaka kwenda. Kuna wakati Ibrahimu akamuuliza Mungu, amemsikia Mungu. Mungu alikuwa anaongea na Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa anaongea na Mungu mara kwa mara sana. Kwa hiyo katika maongezi Mungu anamwambia uzao wako sijui ni nini na nini. Mwisho akasema, Mungu, mbona sasa huo uzao wangu una maana? Huyu mfanyakazi wangu, huyu kiongozi wa wafanyakazi, huyu ambaye anasimamia mali zangu zote, huyu ndiye atakuwa mrithi, maana mpaka sasa mimi ni tasa, sina mtoto. Hii maana yake nini? Mungu akamkemea pale, akamwambia huyu hatarithi uzao wako, hatarithi mali zako, hatarithi chochote chako, hatarithi himaya yako, kamwe huyu hatarithi, ila uzao wako mwenyewe. Sasa katika kumsisitiza akamtoa nje. Hebu nisomee Mwanzo 15 mstari wa 5. Mwanzo 15 mstari wa 5. Mwanzo 15 mstari wa 5.
Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Baada ya kumkemea pale akamwambia hebu toka nje. Akatoka nje. Hebu angalia juu, ilikuwa usiku. Unaona nini? Naona nyota. Unaweza kuzihesabu hizo nyota? Hapana. Basi uzao wako utakuwa kama hizo nyota. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alianza kuonyeshwa uzao wake utakavyokuwa utitiri mkubwa, lakini hana hata mtoto mmoja. Kwa hiyo alitembea kwa imani na kumwamini Bwana kwamba msingi wa huo mji anaonitia kwenda kujenga, msingi wa huo uzao ambao Mungu ananitia kwamba utakuwa neno kwa ajili yangu, ni uzao ambao msingi wake na mbunifu wake huo mji ni Mungu mwenyewe. Lazima atembee akimtumaini na kumwamini Mungu pekee kwamba yeye ndiye ananiongoza, yeye ndiye ananipeleka na atanifanikisha katika njia yangu. Bwana asifiwe. Tukienenda kwa imani tunayatimiliza mapenzi makamilifu ya Mungu, kwa sababu unapoenda kwa imani unasahau uwezo wako, unaangalia kile kikubwa ambacho Mungu amekuitia.
Na mara nyingi tunapoenda kwa imani, Mungu anatuonyesha mambo makubwa ambayo katika uwezo wetu wa kibinadamu huwezi kuyakamilisha, huwezi kuyaachieve. Ni viwango vya juu ambavyo yani huwezi kufika hata nusu yake. Lazima umwamini Mungu. Lazima uwe na imani katika yeye, ndio unaweza ukafikia mahali fulani. Kwa hiyo Ibrahimu kwa imani alituona sisi alipoonyeshwa zile nyota, alivyopelekwa kwenye mwaro, akaambiwa unaona nini hapo chini? Naona mchanga wa bahari. Uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Thousand, millions, millions, millions. Huo ndio uzao wako. Akamwambia sawa Bwana. Huo hayo mamilioni ya watu yale ilikuwa ni wewe na mimi. Alituona kwa imani. Katika Mwanzo 22 mstari wa 17 tunaona sehemu fulani ambapo 22 mstari wa 17,
Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Mlango. Okay, ngoja nafanya ukaguzi kidogo nione kule imeandikwa mlango au milango. Hebu 22:17. Hebu niwekee mstari huo kwa Kiingereza, nataka kuona kitu fulani. The gate and your offspring shall possess the gate of his enemies. Maadui watakuwa wengi, lakini malango yao yatashindwa na uzao wa Ibrahimu. Hapa Mungu aliongea na Ibrahimu, ilikuwa baada ya Ibrahimu kushinda lile jaribu la kumtoa dhabihu mwanawe Isaka. Nafahamu kwamba Bwana katika ile sura 22 alimtokea Ibrahimu baada ya Isaka sasa ameshakuwa kijana, handsome teenager mzuri. Bwana anakuja tena anamtokea, anamwambia Ibrahimu, Ibrahimu. Ndio Bwana. Nasemaje Bwana? Mchukue yule mwanao mpendwa, umpendaye sana, wa pekee, nenda naye katika ule mlima fulani ukamtoe dhabihu ya kuteketeza. Ibrahimu akageuka, yani Mungu akasema mchukue yule mwanao umpendaye wa pekee, uende naye kwenye mlima Moria. Akachukua kuni, akachukua moto, akachukua kisu, akachukua wafanyakazi, twende. Tunajua ile jaribu Ibrahimu alilishinda alipokuwa tayari, aliko tayari katika kumchinja mwanaye, mkono ule ukanaswa juu kwa juu na malaika wa Bwana ili asimchinje mwanaye. Mungu akasema hakika hakika unanipenda. Na baada ya hapo ndipo anamwambia haya maneno, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako. Baraka aliyopata kwa kushinda ile jaribu ni kuzidisha uzao wake kama nyota. Mungu anarudia tena aliyosema kwenye sura ya 15. Uzao wako utauzidisha kama nyota za angani, kama mchanga wa bahari, utakuwa millions, millions and thousands, kwa sababu ya jinsi alivyokuwa anazidi kushinda katika kutembea, katika kusogelea Bwana, katika kila vikwazo vilivyokuja mbele zake. Kwa imani Ibrahimu alishinda vikwazo vile. Na kila unaposhinda unamsogelea Bwana kwa karibu zaidi, imani yako pia inapanda. Usicheze na imani ya Ibrahimu baada ya kulishinda lile jaribu la kumchinja mwanaye. It was another level. Ha? Ilikuwa ni viwango vingine. Wengine hata kumtuma tu mtoto wako aende huko sehemu za mbali, Kusoma una ngoja kwanza nikathibitishe kule, ngoja nikaangalie usalama, ngoja nini? Ibrahimu hakufanya hata hakuwa hata na cha kumtuma mfanyakazi sijui aende wapi, alikuwa tajiri. Ambia toka, toka kwa watu wako, toka kwenye nyumba yako, toka kwa ndugu zako, nenda katika ile nchi nitakuonyesha. Akatoka na mkewe na Lutu akamchukua, lakini Mungu hakuwa amemwambia amchukue Lutu. Baadaye Mungu akawatenganisha huko mbele ya safari, kwa sababu hakuwa na agano na Lutu, alikuwa na agano na yeye. Huko mbele akawatenganisha, akaendelea naye. Sasa neno la Mungu linaposema uzao wako, anamwambia Ibrahimu kama mchanga wa bahari. Leo hii ukienda sehemu yoyote ya mbali au karibu, tafuta watu wanaoitwa watu wa Yesu. Ukikutana nao una amani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nenda mashariki ya mbali, nenda magharibi ya mbali, yani kufika ukikutana na watu ambao wamenunuliwa na damu ya Yesu, wamenunuliwa na damu ya Yesu, ni ndugu zako. Worship leader, hata kama hutaki, mimi ni ndugu yako bwana. Damu iliyokununua ndio damu iliyoninunua na mimi. Ni uzao wa Abrahamu. Tuko kama mchanga wa bahari, tuko kama nyota za angani. Hata kama umetoka kwenye kaukoo kadogo, hata kajulikani, Bwana amekupa ukoo mkubwa. Huna sababu ya kujidai na kujivuna. Tembea mahali, tafuta ndugu zako wanaoitwa wamenunuliwa na damu ya Yesu, watu wa Yesu, watu waliosema niko hapa Bwana. Neno la Mungu linasema kwamba kila atakayelitia jina la Bwana atafanya nini? Wale waliookoka, wale waliojisalimisha, wale wanamtambua mwana wa Mungu aliyemaliza kazi pale msalabani, hao ni ndugu zako, hao ni uzao wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni uzao wa Ibrahimu. Petro anatuambia katika waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wa 18 na 19. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 na 19.
Nanyi mfahamu kwamba mlimkombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu,
Mwendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Kwa baba zetu mpokea mwenendo usiofaa, hasa wale ambao tumetoka kule kale, kule Ukaldayo, Uru wa Kaldayo na kadhalika. Haya, mstari unaofuata 19.
bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
Tumekombolewa si kwa fedha na dhahabu, bali tumekombolewa kwa damu ya thamani ya mwana-kondoo asiye na hila, yaani Kristo. Ndiyo thamani ya wokovu wetu. Ndiyo thamani kwa nini tuko hapa. Ni kwa nini sisi ni ndugu? Ha? Ni kwa sababu ya dhabihu iliyotununua na kutubadilisha na kutuingiza katika uraia wa mbinguni, uraia wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu angalia siku zilizo mbele, ni mambo gani unayotamani? Ibrahimu alitamanishwa na Bwana. Alitamani sana kuziona hizo nyota. Alitamani sana kuona wale watu wengi kama mchanga wa bahari. Lakini Mungu hakumpa hiyo neema. Lakini akaaminishwa kwa imani na akakabidhi kwa mwanae Isaka. Ndio maana alikuwa makini sana katika kutafuta mke kwa ajili ya Isaka, kwa sababu alijua jinsi ambavyo Mungu amemfanya precious, wa pekee. Ilikuwa kazi ngumu sana. Ilipofika sasa wakati wa Isaka kuoa, ilibidi ahakikishe ya kwamba hapati mke kwa wale wanaoabudu miungu wengine.
Ilibidi safari ngumu. Ukisoma ile sehemu jinsi ambavyo Rebeka alikuja kupatikana, ilikuwa ni changamoto. Ilikuwa ni changamoto. Yule mfanyakazi ambaye yeye alidhani ndio atarithi, ndio akamwapisha, utaenda na lazima upate mke wa kijana wangu, ane kwa ndugu zangu, kwa watu wangu, kwa sababu alikuwa anaona ile future ambayo ina utukufu, ina mkono wa Mungu. Hebu Ibrahimu alikuwa ana mtoto mmoja tu. Kwanza alikuwa hana mtoto, ikafika sasa ana mtoto, na sasa uzee unakuja, unazaa katika miaka 100. Unaona nini mbele? Sasa uishi kwa imani, uone future ya mwanao. Lakini bado alitembea kwa imani na akafanya kwa imani kuhakikisha hafanyi makosa yoyote. Akamwachia historia ya wito wake mwanae Isaka kwamba mwanangu, sisi sio watu wa hivi hivi, sisi ni watu maalum. Usinione hivi mwanangu, mimi ni viwango vingine bwana. Mimi niliitwa na Bwana. Kule kwenye nchi ya ajabu ajabu kule nikatolewa. Nimekuja natembea, sijui naenda wapi, lakini yeye mwenyewe alikuwa ananiongoza kushoto kulia, kata kulia, kata kushoto, kafika mpaka nikafika mahali hapa, kaniambia nchi yenyewe ndio hii hapa. Mwanangu, hapa ndio urithi wako. Na wewe huna miungu kama hao watu wengine. Wewe una Mungu aliye hai, aliye mbinguni, Mungu ambaye sio kinyago, sio mlima, sio mbuzi, sio kondoo. Ni Mungu aliye hai. Ni Mungu anayeongea. Ni Mungu atakayetembea na wewe kama alivyotembea na mimi, na wewe atatembea na wewe. Mwanangu, nakurithisha huyu Mungu. Haleluya. Alimrithisha Mungu wake mwanaye. Urithi huo aliyoupokea akamrithisha. Ndiyo, unajiona kama uko peke yako, lakini Bwana ameshaniambia kwamba uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Hatuoni sasa hivi, lakini kwa imani uzao wako mwanangu Isaka utakuwa kama mchanga wa bahari. Na Mungu yuko katika uzao, mkono wake uko katika uzao. Mimi karibu nitaondoka, lakini nakurithisha Isaka, nakurithisha. Akamkabidhi. Ndio maana ilipoingia matakataka pale njiani, Ishmael ikabidi awekwe pembeni, na sijui na nani wale wakawekwa pembeni, watoto wa Ketura na wenyewe wakawekwa pembeni, wakawaaga kabisa, akaacha urithi wote kwa yule ambaye ana agano la Bwana. Bwana asifiwe. Wewe ni mwana wa agano. Wewe ni mwana wa agano, tembea kwa imani. Hatuendi kwa macho, kwa imani katika huyu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ndio Mungu wetu, ndio Mungu wako, ndio Mungu wetu. Kama Ibrahimu alivyoambia kwamba uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari, na wewe uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Kama Yesu atachelewa. Uwe na imani, uone mbali, uone uzao kama mchanga wa bahari. Aliambia uzao wako kama mchanga wa bahari akiwa hana mtoto. Haijalishi una nini hapo ulipo, lakini ona kama Ibrahimu alivyoambiwa aone, amini kama alivyoambiwa amini. Uzao wako ni kama mchanga wa bahari. Na wewe tamka kwa imani, my generation is like the star, like the sand at the seashore. Uzao wangu ni mkubwa, mimi ni mwana wa agano, nimeitwa kwa agano kuu linalopita maagano yote. Na Mungu yuko nyuma na wewe. Wewe sio wa kawaida bwana. Usijichanganye na watu wa dunia hii ambao ni wa kawaida. The people of this world, they are normal people. Wanaona kwa macho ya nyama, wanaona hapa kama kuku wa kienyeji, wanadonoa hapa, hawaoni kule, kwa sababu ndivyo walivyo. They will never change mpaka wapate ile transformation, wafikishwe Calvary. Wakifika Calvary ndio nao watabadilika.
Lakini kabla ya hapo usijichanganye nao wala usijilinganishe nao. You are another level. Wewe ni mwana wa imani, wewe ni mzao wa Ibrahimu aliyeitwa kwa imani, na wewe unatembea kwa imani, by faith. Fungua macho uone mambo kwa imani kuu ya baba yetu Ibrahimu. Yeah? Siku hizi tunaongozwa na vifaa gani mnasemaga, eh? Mnapiga Google Map alafu unajua unakoenda, sio? Eh? Sasa Ibrahimu alikuwa na Google Map ya viwango vingine. Eh? Ilikuwa ya viwango vingine, ilikuwa direct from the throne, direct kutoka mbinguni. Guidance yake ilikuwa the perfect, ya uhakika. Iangalie future yako, angalia mustakabali wako ulio mbele, angalia mbele kuliko hata uhai wako. Kama Bwana atachelewa. Ibrahimu aliishi ng'ambo ya maisha yake, akatuona mimi, akakuona wewe, akaviona vizazi vingi ambavyo vilitangulia hapo katikati, akauona wokovu wa Bwana, akauona utukufu wa Bwana kwa imani, zile nyota, ile michanga, ile uzao wake akaona, akamtukuza Bwana, akamwachia mwanaye. Na wewe na mimi, naomba Bwana atusaidie tuweze kuona mbele. Uone mbele kuliko macho yako ya nyama, kuliko akili yako inavyoweza kufikiria. Uone ng'ambo zaidi, ng'ambo zaidi ya upeo ya uwezo wa binadamu kuwaza na kupanga. Serikali ina mipango yake, mipango ya miaka 5, mipango ya miaka 10, lakini sisi tuna mipango ya another level. Hallelujah. We have eternal plan. Sasa mtu wa imani anatakiwa pia uombe kwa imani. Mtu wa imani anatembea kwa imani, anaomba kwa imani. Naomba tuende katika kitabu cha Marko 11 mstari wa 22 mpaka 26.
Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka, ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na nyinyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu anasema yeyote aaminie na kuambia mlima huu ng'oka, utang'oka. Kuna mlima Kilimanjaro kule Moshi. Wangapi wana imani ya kwenda kung'oa? Hello? He's talking about the mountain. Anaongea juu ya mlima. Nani ameshaenda kuupanda? Hamna. Hata nyinyi watu wa Moshi hamjaenda. Mnaangalia tu asubuhi. Hebu tuangalie hatua kama 4 za kuomba kwa imani. Ya kwanza, uwe na imani katika Mungu. Uwe na imani katika Mungu, usiwe na imani juu ya mwanadamu. Usiweke imani yako kwa mwanadamu, kwa mtu. Uwe na imani katika Mungu unapokuwa mtu ambaye unaomba kwa Uko kwenye level ya kuomba kwa imani. Kwanza, mtu anayeomba kwa imani ni viwango vingine vya maombi. Kuna maombi ya kawaida, kuna maombi ya kuombea chakula, kuna maombi ya safari, kuna maombi ya kuombea ibada, kuna maombi ya nini. Lakini maombi ya imani ni viwango vingine, kwa sababu unaomba kwa vitu ambavyo kwa akili ya kawaida inakataa, hiki hakiwezekani, kwa sababu kuna mlima unatakiwa ung'olewe. Lazima uwe na imani katika Mungu. Lazima uwe na imani katika Mungu na sio katika mwanadamu. Amtegemeaye mwanadamu hatafanikiwa. Ukisoma ile simulizi ya Daudi alivyokuwa akienda kupigana na Goliati wakati akiwa kijana mdogo wa miaka 17, ukisoma yale maneno, Daudi alijiondoa kwenye vita akamweka Mungu apigane na Goliati. Akamwambia, wewe unanijia kwa mikuki na mshale, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana, na leo Bwana atakuweka mikononi mwangu. Nani alikuwa anapigana na Goliati? Nani alikuwa anapigana na Goliati? Bwana. Vita hii ilikuwa sio ya Daudi. Daudi alicheza na imani, akaona ili jamaa kwa habari ya experience ya vita ni viwango vingine, wala siwezi kujipanga nalo, lakini kwa habari ya mimi kwenda vitani kwa imani katika Mungu wangu, mimi ni viwango vingine. Mimi ni viwango vingine. Huyu nitamfutilia mbali. Tena amefanya makosa. Daudi anasema amefanya makosa, amelitukana jina la Mungu wetu, amelitukana jeshi la Mungu. Huyu havumiliki. Akamkabili kwa imani. Goliath was a mountain. Huwezi kulitoa lile bila imani. Ilitakiwa mtu wa imani. Ndio usifikiri kwamba ndugu zake walinywea kwa siku 40. Usifikiri kwamba walikuwa ni wajinga. Walikosa imani. Imani ya kwamba nyuma yao kuna Mungu mwenye nguvu kuliko jeshi la Wafilisti, kuliko Goliath. Daudi alipokuja akaja na hiyo siri katikati ya hiyo vita ambayo ilidumu zaidi ya mwezi mmoja, wamekaa wametazamana, hakuna movement zinazoendelea. Lakini Daudi alipofika akaja na maombi na action za imani katika Mungu, kumuingiza Mungu katika vita. Wewe unapigana na Mungu utashinda wapi? Haiwezekani. Ushindi aliuchukua pale alipomuingiza Mungu na akaanza kutafuta, alipomchukua Mungu, alipoingia na Mungu akaanza kutafuta nafasi. Hebu nipeni nafasi nikalishughulikie hili jamaa. Hebu nipeni nafasi, nipeni nafasi. Itakuwaje huyo mtu atakayeliua hili jamaa, kuondoa hii aibu, atapewa nini? Akaongea kibinadamu, lakini yeye main thing alikuwa anatafuta a chance, nafasi, nipigane na huyu jamaa ili niondoe aibu katika taifa la Mungu. Kwa hiyo mlima, anasema kwamba kwa imani mtu utaomba juu ya mlima huu ng'oka. Sasa hapa Goliath alikuwa mfano wa mlima ambayo kikawaida it was impossible. Kwanza jamaa lenyewe tu lilikuwa limeumbika kuliko wanadamu wa kawaida, refu zaidi ya mita 2, vidole 6, uzoefu wa vita nyingi, limeshapiga mataifa mengi. Yani ilikuwa ni alama ya ushindi wa vita za Wafilisti. Likisimama tu pale, maadui wote walikuwa wananywea. Sasa wakaja na mbinu zile kwenye jeshi la watu wa Mungu. Akakosekana mwenye imani, lakini siku alipopatikana mwenye imani, huu mlima ukawa ni mdogo. Bwana asifiwe. Na kuombea uwe mtu wa imani utakayechomoka pale Katikati ya changamoto kama Daudi alivyotokea mbele ya Goliati, bado yako magoliati kibao mbele yetu, yanahitaji akina Daudi wayang'oe na kuyatupa nje. Kwa hiyo mlima ni chochote ambacho ni tatizo ambacho hakihitaji uwezo wa mwanadamu kukipatia majibu. Yaani hakuna uwezo wa kibinadamu kupata jibu la hilo tatizo. Huo ndio mlima. Inawakilisha kitu fulani ambacho ni zaidi ya uwezo wa kawaida. Ni tatizo ambalo unahitaji uwezo usio wa kibinadamu kulitatua. Kule kijijini ukitaka kujenga nyumba ya nyasi, huhitaji imani wala huhitaji msaada wa wanakijiji wa kusaidia. Unaingia porini, unakata nyasi na mijiti, unasimamisha pale, unajenga kibanda, huyo unaingia unalala. Lakini ukitaka kujenga ghorofa kama hii, na wewe ndio umemaliza DIT mwaka wa mwisho juzi, unahitaji nini? Another level. Mlima ni tatizo ambalo kwa uwezo wa kibinadamu huwezi kuliondoa. Ndio milima ambayo inatajwa mahali hapa. Mwenye imani atasema mlima huu ng'oka, na utang'oka. Daudi aliung'oa mlima wa Goliati ambao ulikuwa umelitesa taifa la Israeli. Okay, hiyo ni namba 2, nimemaliza. Namba 3, hatua za maombi ya imani. Unapoomba, amini kile unachoomba. Kwa sababu hiyo nawaambieni, yeyote myaombayo mkisali, yeyote myaombayo mkisali, kuna kuomba na kusali. Yeyote myaombayo na kusali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Sasa hicho ndio kipengele Bwana Yesu alikileta kwamba unapoomba kwa imani, amini kwamba unapokea. Faith is believing. Unaamini nini? Naamini kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Hukuwepo wakati Yesu anakufa pale msalabani, lakini una imani kwamba dhambi zako ziliondolewa kwa kazi ya pale msalabani. Na kwa imani unaona mateso ya Yesu pale msalabani. Unaona alivyomaliza kauli yake pale akasema imekwisha. Unaona yale maneno yake aliposema ya kwamba Baba, wasamehe dhambi hii, wasamehe maana hawajui walitendayo. Ni kwa imani unaona vyote hivyo. Ni kwa imani unatembea na Yesu. Kwa imani wewe unajua kwamba umesamehewa dhambi na wewe ni mtakatifu na wewe una haki mbele za Mungu kama mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani, kwa imani, kwa imani. Kwa hiyo unapoomba kwa imani unaamini kwamba lile tatizo limeondolewa na Mungu mwenye nguvu, ambaye ni baba yako, ambaye ni mwokozi wako, ambaye ni kimbilio lako, ambaye ni ulinzi wako, and he is your everything. Bwana asifiwe. Na tukirudi kule nyuma, lazima ukumbuke kwamba hii imani tunaijengaje? Imani tunaijenga kwa kujitajirisha katika neno. Usije ukafunga na kuomba na pandisha imani. Imani haiji kwa jinsi, imani inakuja kwa kujaa neno, kwa kusoma neno la Mungu kwa wingi. Imani inakuwa taratibu kwa jinsi ambavyo fact na ukweli wa Mungu ndani mwako unazidi kuongezeka, unazidi kuona kwamba the great possibility God can do through you, mambo yanayowezekana Mungu kutenda kupitia wewe ni mengi na ni makubwa, na kwamba una imani hapo ulipo Mungu yuko pamoja nawe kukutetea. Imani yako imepanda. Imepanda vipi? Imepanda kwa jinsi ambavyo unatembea na kuongea na Mungu na neno lake umelijaza ndani mwako, uko pamoja na Bwana. Kujaa neno ni kujaa Mungu. Bwana asifiwe. Kama umejaa neno, umejaa Mungu, kwa sababu Mungu ni neno. Kwa hiyo ukijaa neno, utajaa Mungu na imani yako lazima itapanda.
Viwango vya imani yako lazima, kama kuna mchakato, kama kuna homework wa Kristo wa kizazi hasa hiki cha sasa tunapaswa kufanya ni kupandisha imani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wale ambao mko university, hebu nyosha mikono. Mko chuo, umemaliza juzi au unamaliza au Wangapi kati ya mavitabu unayosoma makubwa kuliko hiki yanazidi 10? Nyosha mkono. Vitabu unavyosoma hakuna kinachozidi hiki ukubwa. Ndio nasema nyosha mkono. Hello? Na unalichimba, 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 unajua mpaka kila chapter unajua le. Siku unamaliza mtihani unatupa kule. Lakini kukwambia hii Biblia umeshaimaliza toka mwanzo mpaka mwisho. Mchungaji, kazi ngumu hiyo. Sasa ukimaliza hayo, hebu njoo na huku, njoo huku. This is the greatest treasure. Jaa neno, jaa Mungu, pandisha imani. Imani yako ikipanda, you will be another level. Hujafika pale ambapo Mungu anataka kutenda makuu kupitia katika maisha yako. Kuna viwango vingine. Inaonekana umeridhika pale, lakini naomba usiridhike, kwa sababu Mungu anataka kupandisha viwango vingine. Hapo ulipo ni sehemu fulani nzuri, lakini there is another better one, there is another level. Kuna juu zaidi ambapo Bwana anataka akupeleke. Jaa neno, tafakari neno, lisome neno kwa wingi zaidi. Hata kama utairudia hii Biblia mara ngapi, kila utakapoisoma utashangaa, utakutana na mambo mapya. Kila utakapoisoma ukaenda ukarudia, ukaenda ukarudia, ukarudia, kila mara utakutana na mambo mapya. Mbona wakati nilimaliza hii Biblia lakini sikupaona hapa? Ilikuwa ni wakati wake sasa. Hallelujah. Is a great sacred book, is a great treasure. Ni utajiri mkubwa sana ambao Mungu ametupa. Kwa nini Mungu alimtumia sana Paulo kuandika vitabu? Kwa sababu alikuwa msomi, alikuwa na elimu. Mwanzo shetani akamtumia kama fimbo ya kulipiga kanisa, lakini Mungu akasema mimi nitafanya awe fimbo ya kukupiga shetani. Huyo huyo uliyemtumia na mimi naenda kumgeuza. Akageuzwa. Elimu ya Paulo imeandika karibu nusu ya Agano Jipya. Bwana asifiwe. Nusu ya Agano Jipya. Sasa usiache elimu yako iwe kwa ajili ya elimu dunia tu. Mungu anataka pia utumie elimu yako ulionayo kujaa neno, kulitafakari neno, kusoma kwa wingi, uweze kuwa baraka katika kizazi hiki ambacho Mungu amekupa. Hiki ndio kizazi Mungu amekuweka uishi, ukatumia elimu yako kwa ajili ya kuwa baraka kwa ufanye mwingine wamuone Mungu. Through your professional, through your education, katika uwezo wako Mungu aliyokupa. Haleluya. Mungu amefanya hivi vyote ukapata hiyo elimu ili umtumikie kwa ubora zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatua ya tatu katika maombi ya imani ni kuomba kwa kuamini kwamba unapokea. Watu wanaomba kwa imani, hawasubiri mpaka kesho. Wanaomba, wanaondoka kwa imani, imekwisha. Hana alipokuwa akimwomba Mungu pale hekaluni, katika kitabu cha Samueli wa kwanza, ile nadhani ile sura ya kwanza au ya pili, Hana alipokuwa anamlilia Mungu ampe mtoto wa kiume, mpaka akafika mahali amepata mateso ya manyanyaso na mke mwenzie ya utasa wake, manyanyaso yamezidi mpaka akasema, Mungu naomba unikumbuke, unipe mtoto wa kiume tu, nami ukinipa nitamrudisha kwako, nitakupa awe wa kwako. Alikuwa anaomba nini? Nipe nami nitamrudisha kwako, mradi tu niitwe nami nimezaa. Ujue tabu ya kina mama. Hana Hapa mbele za Mungu. Akaenda hekaluni, akaomboleza, akaomboleza mpaka kuhani akasema, "Yeye mwanamke, utalewa nini asubuhi?" Maombi haya ya Kipentekoste. Shake la bakale bakale. Mwanamke kalewa nini? Mbona ni asubuhi? Sasa shetani akamletea mtego mwingine. Angeliweza kuitikia kusema, wewe si kuhani? Yaani mimi nimekuja mbele za Mungu alafu unaniambia mlevi. Kuhani gani wewe? Mbona unalinajisi nyumba ya Bwana? Angepoteza kila kitu chake. Lakini angalia alivyoitikia. Anamwambia, Bwana, usimjalie mtumwa wako kwamba ni mtu asiyefaa, anaenda kwa kileo mpaka asubuhi. Sijalewa. Mimi niko mbele za Bwana, ninamimina moyo wangu kwa Bwana. Mtumishi wa Bwana alivyosikia hivyo tukasema, mwanangu, na iwe kwako, Bwana akakutokee. Haleluya. Haleluya. Aliposema hivyo tu, Hana akasema, ndicho nilikuwa nakitafuta. Nilikuwa natafuta hilo neno. Nilikuwa natafuta hilo sauti. Akafunga ibada, akaondoka kwa furaha akiamini ameshapata mtoto wake wa kiume. Bwana asifiwe. Mwaka uliofuata akaona Samueli. Kwa imani, kwa imani, kwa imani. Uwe na imani na kupokea kwa imani. Aliondoka akiwa na imani amepokea mtoto, japo kwa nyama alikuwa hana. Maombi ya imani, unaamini utendaji wa Mungu kabla ya kuona. Namba 4, hatua nyingine ya maombi ya imani. Yesu alisema, nadhani kwenye mstari ule wa 10 na 25 wa Marko hapo. Turudi pale Marko yetu. Mstari wa 25.
Nanyi kila msimamapo na kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe nanyi makosa yenu.
Nanyi kila msimamapo na kusali sameheni. Kama unataka uwe na maombi ya imani ya ushindi, uwe mtu unayesamehe. Sio wale. Bwana Yesu mara nyingi anapoongea juu ya kusamehe, haongei juu ya kusamehe wale uliowakosea. Hiyo ni kawaida ya kibinadamu. Kusamehe wale uliowakosea is a normal character. Lakini anaongea juu ya wale ambao yani una haki ya kuwalaani na kuwalaumu kwa yale mabaya waliokutendea. Wamekuumiza. Ha? Au wamekudhulumu. Ha? Una haki ya kuwashtaki mahakamani wakafungwa. Ha? Una haki ya kuwapeleka kwenye baraza. Wamekukosea. Wao ndio wanapaswa waje kwako wakuombe msamaha. Hicho ndicho Bwana Yesu anaongelea. Wewe ambaye unatembea kwa kuomba maombi ya imani, hao uwasamehe. Bwana asifiwe. Hii ndio painful part. Uwasamehe hao wale ambao wamekukosea wewe. Kabla hawajaja kuomba msamaha, wewe uwaachilie, uwasamehe. Usiwe na mtu moyoni umemfunga. Huyu lazima aangamie, huyu hataishi, huu mwaka haishi. Hiki kiangazi ataporomoka, atafukuzwa kazi. You are speaking those kind of words. Atamjua Mungu wangu alivyo mwenye nguvu. Fire is going to come from above and bring destruction. He's going to die. He's going to be destroyed. Na Mungu wangu atamuona. Itajulikana yuko mtu mwenye Mungu mwenye nguvu mahali hapa. That's what you are praying. Sasa hao ndio Bwana Yesu anasema wasameheni.
Sio msamaha wa kawaida. Sameheni msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno na mtu. Una neno na mtu amekuonea, mwachilie, msamehe kwa aliyokutendea, mpe baraka. Ndio maana Bwana Yesu akasema waombeeni maadui zenu. Waombeeni nani? Maadui zenu. Maadui ni watu ambao wanakutenda ubaya, watu ambao hawafikirii mema yatendeke kwako. Hao Bwana anasema tuwaombee, waombeeni ili mabaya yasiwapate. Ilikuwa ngumu sana. Usifikiri kwamba Yona alikuwa ni mtu dhaifu wa imani. Alikuwa mwanadamu kama sisi, ikamshinda. Kwa sababu Mungu alimwita akamwambia, Yona, mtumishi wangu Yona, nenda kwenye ule mji mkubwa wa Ninawi ukautabilie, kwa sababu hasira yangu inakaribia kushuka juu yao kwa sababu ya maovu yao. Nenda ukawaonye. Sasa wale watu wa Ninawi walikuwa maadui zake, naye anaomba moto ushuke uangamize, na Mungu anasema nenda ukawaonye ili nisiwaangamize. Unaona moyo wa Mungu hapo? Mungu anamwambia Jona, nenda Ninawi ukawaonye, hasira yangu inakaribia kushuka kuangamiza. Sasa yeye asema hasira yako inakaribia kushuka. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Moto unashuka Ninawi. Na Mungu anamwambia nenda waonye, ni watu wangu hao, sitaki mabaya yawapate. Kabla hasira yangu haijashuka, nenda waonye, yamkini wanaweza wakatubu. Jona akachukua merikebu akakimbia kwenda sehemu nyingine. Akakutana na Mungu akamzuia kule, baadaye akamrudisha akaenda mwenyewe. Alipoona msamaha wa Mungu umeiangukia Ninawi akakasirika. Unaona sasa? Mimi nilijua wewe una upendo sana. Ndio maana nilikuwa sitaki kuja mara ya kwanza. Unaona sasa umewasamehe. Sasa Mungu anasema tuwasamehe wanaokusudia mabaya kwetu, maadui zetu, tuwaombee maadui zetu mema, tuwaombee mema. Sasa kama wewe unataka kuwa mshindi wa maombi ya imani, hiki kipengele kinakuhusu. Samehe wale waliokukosea, uwasamehe, kwa sababu unaomba mambo makubwa, unataka mambo makubwa yatendeke kwako. Usifikiri anakuja kirahisi rahisi. Kuna dhabihu, dhabihu yake ni kusamehe waliokukosea, waliokutenda mabaya, wasamehe. Halafu usimame mbele za Bwana na mikono iliyo safi na moyo uliokuwa safi. Hakuna uliyemzuilia, uliyemshikilia neema ya Mungu. Na watu wa Mungu, tukimshikilia mtu kweli anashikiliwa, nothing will take place. Anaweza akaangamia kwa sababu una nguvu na roho ya Bwana. Lakini kwenye Agano Jipya Bwana hajatuitia maombi ya Elia. Maombi ya Elia alikuwa na wakati wake, lakini sasa ni maombi ya kuombea wa maadui. Bwana awasamehe, awabariki. This is a different season. Hatuombi maombi ya Elia, hatuombi moto ushuke uangamize maadui zetu. Ilikuwa wakati wake ulishapita. Neema ni wakati wake. Tuko kwenye kipindi cha neema. Bwana Yesu akiwa pale msalabani akasema, Bwana wasamehe kwa kuwa hawajui watendao. Alipokuja kukamatwa usiku ule, Petro akatoka akataka akaanza kuwapiga mapanga wale watu waliokuja usiku kumkamata Yesu. Bwana Yesu akamwambia Petro, unafanya nini? Rudisha upanga wako kwenye ala yake. Naweza kusema neno tu na jeshi likashuka toka mbinguni, but it's not the time. Sijaja kwa ajili ya hiyo, sijaja kwa ajili ya kuangamiza, nimekuja kwa ajili ya kukomboa. Bwana asifiwe. Nimekuja kwa ajili ya kuleta ukombozi, msamaha, watu wapate neema, wabadilike, warejee kwenye familia ya Mungu. Petro alitaka kuwakata Lakini akachukua lile sikio akarudisha mahali pale. Alafu akamwambia, basi kama mnanitafuta Yesu wa Nazareti, ni mimi hapa, hawa waacheni waende, shughulikeni na mimi. Haleluya. Ndio maana anaitwa ni mwana kondoo. Alifanyika mwana kondoo, alijitoa mwenyewe kwa hiari yake, akaacha kutumia uweza wake, akaacha kutumia uweza wake katika kujilinda, akaacha kuita malaika waje amtetee, akajiacha kama mwanadamu 100% ili awe dhabihu kwa ajili ya kuleta ukombozi kati yangu mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayeomba maombi ya imani, samehe, wasamehe, wasamehe, wasamehe walio kuuzi, utaona mambo makubwa. Haleluya. Kwa hiyo Yesu aliunganisha maombi ya kusamehe katika kipengele cha kutufundisha kuomba maombi ya imani ili mlima utoke utupwe kule. Iko milima mingi katika maisha. Hiyo milima, yani mambo yale ambayo hayawezekani kwa nguvu za kibinadamu, yanawezekana kwa imani katika jina la Yesu, kwa mtu anayeomba kwa imani. Na kabla ya hujaomba kwa imani, kama una neno na mtu yeyote, mwachilie, mbariki, ili baraka ya muujiza mkuu wa milima kudondoka iliyo mbele yako ikapate kudondoka. Naomba tusimame.